Hello, dearest lovers of Kiswahili language. Now we move to the third lesson. We say somo la tatu. Somo la tatu. Somo la tatu. Third lesson. Jinsi ya kujitambulisha. Repeat. Jinsi ya kujitambulisha. Repeat again. Jinsi ya kujitambulisha. It means how to introduce oneself or self-introduction. So we start. Jina langu naitwa Pius. Jina langu naitwa Pius. Repeat. Jina langu naitwa Pius. Or if you want to put it in short, you say naitwa Pius. Naitwa Pius. Repeat. Naitwa Pius. Naishi Dar es Salaam, Tanzania. Naishi Dar es Salaam, Tanzania. Means I live in Dar es Salaam, Tanzania. Naishi Dar es Salaam, Tanzania. Nina umri wa miaka 10. Means I'm 10 years old. Repeat. Nina umri wa miaka 10. Repeat again. Nina umri wa miaka 10. Yes. Wazazi wangu wanaishi India. My parents live in India. Repeat. Wazazi wangu wanaishi India. Wazazi wangu wanaishi India. Again, we move on to the other line. Napenda muziki wa reggae. Repeat. Napenda muziki wa reggae. Napenda muziki wa reggae. Again, we move on. Mimi ni mwanafunzi. Means I'm a pupil. Mimi ni mwanafunzi. Mimi ni mwanafunzi. Mimi ni dereva. Mimi ni dereva. Mimi ni dereva. Let's move on. Napenda kuongea Kiswahili. Napenda kuongea Kiswahili. That means I like speaking Swahili. Napenda kuongea Kiswahili. See? Mimi nawapenda nyote. Means I like or I love you all. Mimi nawapenda nyote. Mimi nawapenda nyote. So mimi is optional. You may say nawapenda nyote without saying mimi. But if you want, then you say mimi nawapenda nyote, or you may say nawapenda nyote. Asanteni sana means thank you so much. Repeat. Asanteni sana. Again, asanteni sana. Thank you so much. So that was the end of the third lesson. Now we will see again on the fourth lesson next time. Thank you so much.